Ilinisumbua kichwa.
Mimi bwana, katika kitu kinanikera katika uongozi wangu, kwa sababu nilianza actively pia kuhusika 2018 kwenye usajili wa Simba, kuleta kina Clatous Chama. Mwanzoni huko tulikuwa tunashauri, lakini 2008 actively nilikuwa involved kwenye usajili wa Simba. Yaani mimi kitu kinachonikera mimi ni kwamba mchezaji akisajiliwa akiwa mbovu anakuambia amechukua 10%. Hii kitu inanikera sana. Ila akiwa mzuri hawasemi amechukua 10%. Yaani katika maisha yangu mimi integrity ni kitu ambacho siwezi compromise. Hata wale ambao wanajua nimefanya naye kazi ya NSSF, na hii namba mlirudie sana. Yaani kula rushwa, si manake kuchukua pesa. Yaani mimi mzee wangu pamoja na uchifu alikuwa Mkatoliki sana, na sisi karibu watu sote tumesoma seminari. Kwa hiyo in terms of watu wanajua kuona mjini hapa hawajui mimi Mkatoliki sana yani. Nimesoma seminari, labda ningekuwa padri, lakini haikuwa. Naomba nitamke hivi, kama kuna mchezaji alishasajiliwa Simba na mawakala au maagenti wakwambia wanajua kwenye pesa hii Magori naye yumo, waende wakawadai wale mawakala, hiyo pesa wamewaibia.
Warudishie.
Sija kuchukua hela ya mtu hata siku hii, ya mchezaji hata siku hii, hata siku moja. Na hii nalisema kwa naomba mlirudie, kama kwenye usajili wa nchi umefanyika wowote ule, kama kuna mchezaji aliambiwa bwana wakala yake, unajua katika pesa hii yako lazima kiongozi apate sijui nini, na kama kiongozi huyo ni Magori, wachezaji hao nendeni mkawadai hao maajenti wenu na mawakala wenu, hiyo pesa wamefanya nini? Wamewaibia au wamekula kwa kutumia jina la kwangu. Sio kama mmeelewa. Hii naomba muirudie sana hii, ili kwa sababu kuna mawakala wengine mchezaji anasaini milioni 100, mwambie bwana, najua katika milioni 100 pale viongozi, sio unajua pale lazima wapate. Kwa hiyo kama 100 hapo 30 lazima wapate, lazima wachukue.
Na hawezi kuja.
Kwa hiyo umekaa hivi huna habari, kumbe kuna watu wamechukua kule pesa kwamba ni za kwako, jina lako linachafuka, kumbe ni wahuni tu. Kwa hiyo mchezaji yoyote aliyesajiliwa Simba akaambiwa kuna pesa ilichukuliwa, sijui kama viongozi wenzangu, siwezi kuwasemea, lakini kwamba nimepewa mimi, waende wakawadai hizo pesa, sikujapewa kupewa hata senti 5 ya mchezaji yoyote yule, wakawadai, na mimi niko tu kutoa ushahidi kama wanabisha, wakachukua hizo pesa. Sijawahi kuchukua hela na sitawahi kuchukua hela mtu kwenye usajili. Kwa hiyo hicho ndio kitu kinachonikera mimi katika mpira hakuna kitu kinanikera na kinaniudhi kama hicho kitu, kwa sababu na hii ndio inafanya hata watu ambao wana akili timamu hawezi kuja kwenye mpira, kwa sababu unarudishiwa vitu vya hovyo, havina kichwa wala miguu. Nasikia wanasema sasa, unajua hawa wananijua, lakini hawa hawanijui. Kwa hiyo hicho kilimekera sana. Vingine hivi vya kawaida tu vya ushabiki ushabiki. Yeah. Na umesema kilichonifurahisha na kweli matukio mawili yamenifurahisha. Yako mengi matukio yanifurahisha. Matukio mengi yanifurahisha. Kuna usajili ulifanyikaga wa Victor Costa, nilishiriki sana. Victor Costa amesaini Yanga, wamempeleka Zanzibar, wamemvalisha na jezi. Alipotoka Zanzibar tukamchukua mimi na rafiki yangu Musley Ruehi, tukampeleka kwa Mo Dewji, tukapindua meza. Halafu sasa wengine wote tulikuwa na Rodney Chiluo. Halafu sasa kule watu wengine washakata tamaa, huyu ashavaa jezi ya Yanga hawezi. Mimi nikamwambia yule katika center half siwezi kumkubali. Na yeye mchezaji mwenyewe akasema roho yangu haitaki kwenda Yanga. Kwa hiyo amekubali kwamba. Kwa hiyo tukafanya kitu kimoja hivi. Nikamwambia sasa sikiliza, mazoezi yanaanza Jumamosi.
Wewe ongea nao viongozi wa Yanga, endelea kuongea nao. Alikuwa anakaa nafikiri Kinondoni Mkwajuni pale. Ilipofika Ijumaa usiku tukamtuma Rodney Chulua akaenda akamchukua. Tukaondoka naye tukaenda kumfikishia kule kwa Mzee Ruwei kule, nafikiri ni mtaa wa Indira Gandhi kule. Tukafikisha kwa mzee akapumzika pale. Kwa mzee hayupo pale, akakaa pale. Kutengeneza jezi namba 4, jina la kiongozi mmoja wa Yanga, naomba nisimtaje. Kwa hiyo saa 10 kasorobo, saa 10 kasorobo ndio tukapita mimi na Musle Ruwei, tuko na gari, tukaenda tukamchukua pale kwa mzee Ruwei. Yanga huko wanamsubiri, wamejezana hapa, kwa sababu mpaka saa 7 mchana alikuwa anaongea na kiongozi wa Yanga kwamba afike pale saa 10 kasorobo. Alimwambia sio atamtafuta saa ngapi. Sisi ilivyokwenda ilivyofika saa 7 saa 8 tukamwambia zima simu. Lakini kabla hapo alikuwa anawasiliana naye. Kwa hiyo sisi tukamchukua yule Victor, tukaenda naye polisi Kilwa Road. Huku Yanga wamejazana huko mazoezi kwamba Victor Costa Nyumba anatua leo kwa mara ya kwanza Yanga kufanya mazoezi. Tulifika pale kwenye kama saa 10:30 pale. Mazoezi ya Simba kwanza yalivunjika. Victor aliposhuka pale, watu walivyojazana pale. Kule habari zikawa zimeshafika Yanga. Waandishi wote wakaanza kukimbia kutoka huko. Mazoezi ya Yanga pia yakavunjika. Kwamba Victor Costa nyinyi mnamsubiri hapa, Victor Costa yuko Kilwa Road na Simba. Ila ilikuwa ni tukio, nyinyi hamwezi kulijua, ilikuwa ni tukio moja kubwa sana katika mpira. Tukio jingine ambalo nimeshiriki lilinifurahisha sana, lakini linahitaji muda sana kusimuliwa. Hakuna usajili nishafanya siku za karibuni mgumu na wa ajabu kama siku tunamsajili Kibu Dennis kutoka Mbeya City kuja Simba. Kulikuwa na vita na Yanga, vita ya ajabu sana. Hii sasa nikitaka kuisimulia ni kipindi chake kizima hiki. Lakini mwisho wa siku nilishinda ile vita na Simba ilishinda ile vita. Lakini kiliongea hapa ilikuwa nyingi. Lakini kwenye mpira, tukuja kwenye mpira. Kwa kweli kwa mara ya kwanza kwenye format mpya ya Champions League kuwatoa Nkana kuingia group stage ilikuwa ni tukio kubwa sana. Kwa sababu nakumbuka tulitanguliwa kufungwa goli lile. Watu wakanyong'onyea. Lakini tukarudisha goli Mkude, tukafunga la pili Kagere, na Chama akafunga la tatu. Nchi yote ya Tanzania ilisimama. Na kwa mara ya kwanza unajua ule mpira ndio naanza kuangalia Afrika kwamba inawezaje timu ya Afrika ikajaza uwanja wa watu 60,000. Nikutana na katibu mkuu wa Nkana Bwana Charles, pale nje ya uwanja niliongea naye, amejaa hofu. Anasema goli hawa watu walioko ndani na watu umati, hiyo bahari ya watu imekuja, wanaingia wapi hawa watu? Nikamwambia wanaingia humo humo. Kwa hiyo wale Nkana kwanza walifungwa kwa ile crowd, ilikuwa ni ajabu sana. Lakini tukio lingine tena ni mwaka huo, msimu huo, kuingia robo finali. Mechi ya mwisho Simba inacheza na ile timu ya Algeria, Saoura. Sisi tunacheza na Vita Dar es Salaam. Na hiyo mechi iligubikwa na mambo mengi. Kwanza mara sio wamekuja wamevaa maski, mara sijui wanasema sijui kitu gani, mara sijui hawataki kula hoteli, wale Vita wale kwamba washajazwa maneno hapa, bwana usile hoteli, usifanye hivi, usiingie kwenye vyumba, yani a lot of issues. Na ile mechi ilikuwa hivi, Simba na Vita zikutoka draw, Saoura hata akifungwa anapita, Vita akishinda anapita, Simba akishinda anapita, draw wote wanabaki. Tukatanguliwa kufungwa tena, Mohamed Hussein akasawazisha pasi ya Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin. Kipindi cha pili nafikiri kwa dakika 87 88 Clatous Chama akafunga goli la ushindi kama alivyofunga mechi na Nkana. Kuna jamaa yangu mmoja alikuwa Dodoma, alikimbia nje, alifikiri kwamba kuna mlipuko umetokea ile goli la Chama. Kuna watu wengine walianguka chini pale, Nimekuja kuangalia mzee wa Kassim Dewji sio alikuwa ameanguka wapi sijui pale goli la pili limeingia. Wengine walipata uchizi ile goli la pili. Yaani ni kwa mara ya kwanza timu ya Tanzania inaingia robo finali katika format ya group stage za Champions League, the best 8. Kwa kweli ni moment ambayo kimpira huwezi kuisahau sana. Sasa niomba nizitajie hizo mbili ambazo kwa in terms of mpira zinifurahisha sana. Yeah.
Umezungumzia hapo maana ya michuano ya CAF ilivyo kubwa kwa upande wa mashabiki wa Simba, lakini pia viongozi, na ratiba imetoka ya msimu ujao. Simba mmejipangaje na malengo yenu ni yapi hasa?
Sisi bwana, malengo yetu sasa hivi robo tushaitoa. Sisi malengo yetu ni kufika nusu finali and above. Na naamini tuna kikosi kizuri, tuna benchi nzuri kuweza kufika hiyo. Nimeangalia mpaka finali ya mwaka uliopita Mamelodi bingwa. Hatuko mbali. Hatuko mbali. Kikosi chetu kilichopita kilikuwa kizuri na hivi tumekiongezea tena kimekuwa kizuri zaidi. Trust me, watu wanaichukulia Simba kirahisi. Lakini Simba kiufundi na kimpira ni timu nzuri sana. Na mimi na hakika tutaingia group stage kwa sababu tunacheza na Mighty Wanderers ya Malawi, alafu tunamsubiri mshindi wa Legosto ya Equatorial Guinea na Fomboni nafikiri ya Komoro ya. Yoyote ile tutashinda. Lakini naamini kwa uwezo wa kikosi cha Simba tunaweza, tutashinda, Mungu akipenda tutaingia group stage. Tukishaingia group stage this time around, three points every game nyumbani, na tunaweza tukapull one win or one draw tuingie quarter final. Tuingie quarter finals. I hope Mkapa itakuwa iko vizuri. Tukicheza Mkapa watu 60,000, we are unstoppable. Tunaweza kumfunga timu yoyote ile. Mimi nikwambia huko nyuma tumekuwa na timu, hata ile timu ya 2018 tuliyokuwa nayo ya kina Kagere, Boko, Okwi, Chama haiwezi kukuta hii timu. Trust me. The brilliance ya his team, ya hawa wachezaji, the quality ya hawa wachezaji tulionao ni quality ya juu sana. Watu wanachukulia kirahisi rahisi, kwa sababu kuchukulia quality ya Libasege, kuchukulia quality, anaweza kaamua mechi peke yake. Mpanzu anaweza kaamua mechi peke yake. Aura anaweza kuamua mechi peke yake. Chama anaweza kuamua mechi peke yake. Yule Keletso anaweza kaamua mechi peke yake. Jaber anaweza kachezesha timu kadri anavyotaka. Kwa hiyo tunaamini huko center back, very brilliant, very brain center back. Mimi naamini tukijipanga vizuri, yeah, nusu finali, finali haitakuwa kitu cha ajabu kabisa. Na hii sisemi kwa sababu ya ushabiki. Na level, najua level ya mpira ya timu za Afrika. We can play anywhere and win. Na hii timu nafikiri baada ya kubadilika tu tuenda kucheza Angola tuko pungufu. Petro Luanda, unajua kilichotokea. Sasa this team is even better than that. Mungu akipenda tuombe uzima tusipate injuries. We can beat any team in Africa at the moment.
Tutegemee nini? Kuna ongezeko la mchezaji yoyote au Simba imeshamaliza?
Hey. Kwa foreigners Simba imeshamaliza. Ila kwa local Simba haijamaliza mpaka ligi ifungwe tarehe 15.
Bado wangapi? Bado kama wangapi mwalimu?
Siwezi kujua kwa sababu kocha ana assess hapa, kuna vitu anaangalia, anapima. Kwa hiyo kwa local bado, ila kwa international tumeshamaliza.
Umetaja kikosi kipana kikubwa na sifa zake, na moja kati ya kiu ya wanasimba ni msimu ujao kuhakikisha wanabeba kombe la ligi kuu bara. Kipi ambacho unaweza ukakisema?
Hiyo ndio lengo la kila timu, ndio lengo la Simba, lakini ubingwa wa Tanzania una mambo mengi sana. Mwaka jana mimi naamini tulikuwa na timu ya kubeba ubingwa. Kama zile fairness zingekuwepo tungeweza kubeba ubingwa. Mwaka huu pia tunaweza kubeba ubingwa. Lakini sasa mpira wetu huu una mambo mengi ambayo hata kuyasema pengine itakuwa tambia lete ushahidi, lete hivi. Lakini nikwambie, we have a team to win the league. But the league in Tanzania ina mambo mengi sana, sio mpira tu, ina mambo mengi sana ambayo yanafanyika.
Ambayo unaweza kuwa na timu nzuri bado usichukue kikombe. Hiyo ni ukweli ambao uko wazi sana. Lakini tutapambana, sio kwamba najitetea, tutapambana kwa nguvu zote kama tulivyopambana mwaka jana, ile iwe isiwe, tuweze kuchukua kikombe pamoja na changamoto zetu zote hizo. Nitakupa mfano tu. Sisi tuna ratiba ngumu ya kumaliza mechi kuliko timu nyingine yoyote ile. Unajua ratiba yetu mechi tatu za mwisho tumepangwaje? Unacheza Mbeya, ndani ya siku mbili umefika Geita. Geita yenyewe sio bani, ukacheza wapi kule Bukombe, Ushirombo kule. Si ndio kuna kucheza Geita kule uwanja nyumbani. Ukitoka hapo ukacheza Kigoma mechi ya mwisho. Sasa una connect vipi? Kwanza kutoka Mbeya huwezi connect kwenda Bukombe. Lazima urudi Dar es Salaam. Na ukirudi Dar es Salaam huwezi kwenda, sijui kama kuna ndege kwenda Geita pale. Sijui labda Chato, sijui kama ndege inatua Chato, I'm not sure. Labda ukatoe mgodini, I'm not sure. Labda utaenda kutoa mgodini kwenye uwanja wa mgodi ule wa GGM. Na kutoka hapo hakuna connection ya uwanja kwenda wapi? Kigoma. Sasa na hivi vyote vimefanyika ndani ya siku mbili mbili mbili. Hiyo ndio ratiba yetu ya kumaliza ligi. Yeah. Tunajua hiyo ni mitego imewekwa. Lakini tutaitegua. Simba ni klabu kubwa sana. Tutapambana, na ndio maana si wana Simba wote tujiunge tuwe kitu kimoja. Simba in the next 2-3 years katika wa Tanzania 10 na kuhakikishia tutafika 6 au 7 ni Simba.
Mashabiki.
Yes. Kwa sababu sisi tunafanya mambo ya kisasa. Tunafanya vitu vya football, hatufanyi politics, hatufanyi propaganda. Tunafanya vitu vya football because football clubs zina malengo yake. Ukileta vitu vingine unaleta siasa. Na watu mara nyingi ambao wanapenda mpira watajiassociate na timu ambayo inapenda mpira. Kwa hiyo vision yetu ni kubakia kama a football club, lakini tunafanya proper engagement. Very soon tutatoa kadi za wanachama ambazo zitakuwa ni Visa card kupitia benki zote. Tutaanza nafikiri na CRDB, kuja NMB, NBC, TCB. Kwa hiyo Mtanzania Simba ukishapata kwenye system yako kadi na namba ya kadi, unasema tu mimi nataka kuchukua kadi yangu CRDB. Pap, branch gani? Branch fulani. Basi unaenda branch unachukua kadi yako, unakuwa mwanachama wa Simba. Lakini lazima kwanza ujiandikishe kupitia tawi, kwa sababu tunataka wanachama wetu tuwapate kwa matawi, hata kama tukiwapata taratibu. Sio leo unaandikisha mwanachama sokoni alafu kesho huwezi kumpata. Lazima upitie kwenye tawi, unafungua tawi then unapata kadi. Tutajua tuna branches ngapi, tuna wilaya ngapi, tuna mikoa mingapi kwa wanachama wetu ambao watakuwa wanalipa ada ya kila mwaka. Na zile kadi zitakuwa za aina tatu. Kadi ya kwanza itakuwa ni ya kawaida ya Simba, alafu kadi ya pili itakuwa ni Tanzanite ambayo itakuwa ni ya katikati, na mwisho itakuwa ni Simba Black Card. Hii ya katikati itabidi lipa ile kubwa zaidi, na ile ya mwisho ndio top ambayo ina vitu vingi sana vya faida. Ndio tumedesign kadi zetu ziwe za namna hiyo. Kwa sasa hivi tuko kwenye final touches, final stages, na nafikiri baada ya Simba Day tuta launch kutoa kadi mpya za Simba.
Mwenyekiti, kwenye mahojiano ya Mo juzi nilikuwa nasikiliza, akawa anasema kuhusu kocha Steven Barker, anasema ni moja kati ya makocha ambao huenda wakakaa muda mrefu Simba. Ni kocha wa aina gani kwa wewe ambavyo umemuona na umefanya naye kazi, na anapendelea sana vitu gani?
Kwanza Barker sio tu kocha, ni kiongozi. Makocha wengi wanakuja hapa wana lack leadership skills. Sasa yeye ni kiongozi. Kiongozi maana yake anaongoza benchi lake, anaongoza pia na timu, lakini pia ana link up na uongozi. Kwa hiyo ana busara, ni mature, intelligent, anafanya kazi pamoja na makocha wenzake, sio kocha mwingine kijana anaamua kila kitu. Kwa hiyo sisi kama ambavyo alikaa Stellenbosch karibu miaka 7, sisi tunataka kukaa naye muda mrefu zaidi ya pengine hapo. Changamoto kubwa tayari vilabu vimeshaanza kusumbua.
Umeanza kumsumbua
Yes, vilabu vikubwa vinampa ofa za ajabu ajabu vya nje.
Vya ndani, vya nje.
Kwa hiyo kuna ofa zishaanza kusumbua, hii tu tayari hapa walishamtafuta wao kocha, lakini kocha akasema hapana, bado na project na Simba. Kwa hiyo from our side Simba, we want to keep him as long as he wishes to stay, because for a long time hatujapata kocha ambaye ni muungwana, mstaarabu, anajua kazi yake, lakini ni strict, lakini ni kiongozi na ana link up, anakuwa sehemu ya uongozi. Sio kocha anakaa yeye kazi yake kupambana na uongozi tu. Huyu ni kocha wa tofauti sana. Kwa hiyo as long as he wishes to stay at Simba, mimi namuona akiendelea kukaa zaidi na zaidi na zaidi na Simba. Lakini yeye ni binadamu, huwezi kujua. We always look for green pastures, huwezi kujua ni ofa gani itakuja ambayo itamtingisha. Lakini kwetu sisi Simba, we will make sure as far as we can to keep him to stay at Simba.
Kwenye safari ya miaka 20 ya miaka 90 ya Simba huwezi kuacha kumtaja mdhamini Jayrutty. Ameongeza kitu gani hasa kwa upande wa Simba ambacho nyewe kama viongozi mnasema aisee, Jayrutty hiki amekifanya kikubwa?
Unajua tenda Jayrutty, mimi niko kwenye ile zabuni, kwenye tender board ya ile kitu. Na tulifanya kwa uwazi sana, kwa sababu tulitaka Simba ipate value kubwa kwenye jezi zake, kwa sababu Simba ananunua sana jezi. Ile bidi yake ilivyosoma, tukasema ataweza, mbona hela nyingi sana inaweka. Kwa hiyo tukampa kwa sababu ndiye alishinda, lakini tuka open up for negotiation. Sasa wakati tuna negotiate tulikuwa tunamhoji vitu vingi sana kwamba bana, utaweza hii kitu umeweka hii, mbona kama akasema hapana, mimi nimekuwa kwenye industry muda mrefu, najua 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 najua. Kwa kweli pesa ambayo Jayrutty ametoa kwa club in return kwamba tumempa right ya kufanya merchandise. Anaweza sio anauza jezi tu, anaweza kauza kofia, anaweza kauza vikombe, anaweza kauza chochote, yani chochote ambacho kina nembo kinaweza kuweka kwenye nembo ya Simba kikauzika, ameachieve. Kwa hiyo sisi tunachosema, na mshauri na nilishamwambia asiuzishie kwenye jezi tu, auze na vitu vingine, aweke nembo ya Simba, ni merchandise, taulo, ana brand, anauza vitu vyote ambavyo vinaweza kuuzika, skafu, nini, whatever, vikombe, kalamu, whatever, ana right hiyo ya kufanya. Sasa afanye, sisi baada ya muda tukifanya tenda nyingine tena, ina maana pesa itakuwa kubwa zaidi. This is what we want. Kwa hiyo sisi tunamsupport ili biashara yake ikue, na ikikua biashara yake kuwa, ndio Simba pia tunapata pesa nyingi, ili next time tukitangaza tenda watu wauane. Watu wakiuana, Simba tunafanya nini? Tunapata pesa. Tukipata pesa tunafanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tunampongeza sana, na kwa sababu sio tu kwa sababu huko nyuma walikuwa watu wanakuja wanasema, ah, mimi nitawapa kiasi fulani. Yeye ameenda mbali zaidi, akasema hapana, mimi nitawapa hivi, nitawapa basi, nitajenga hiki, nitatoa milioni 100 kwa ajili ya youth, nitatoa 1 billion kila mwaka kwa ajili ya miundo mbinu kujenga uwanja. Kwa hiyo ameenda, kusema kweli, ile bidi yake ilikuwa hamna namna, lazima umpe, kwa sababu hata aliyemfuatia wa pili ilikuwa ni Wachina fulani, hawakuweza kufika bidi yake ambayo alikuwa ameweka. Kwa hiyo ametuongezea comfort kwenye uendeshaji wa timu, na hivi ndio vitu nashangaa kila siku, usikii Simba ameshtakiwa FIFA. Sio kama ni uchawi, ni kwa sababu tunapata hizo packages nyingi ambazo zinafanya hata kutaka kuachana na mchezaji, mnamalizana, mnalipana, mnaachana salama, basi mambo yanaenda. Kwa hiyo ndio maana usikii Simba ameshtakiwa FIFA na mambo kama haya. Yeah.
Mwenyekiti, mimi nikushukuru sana, lakini nitaomba tena nafasi nyingine. Kuna story nyingi hapa tumezirukaruka.
Nazo nyingi sana, hasa za usajili. Nazo nyingi sana, kama ya Kibu hiyo itabidi kwanza nimpigie Kibu simu nimruhusu.
Story nyingi sana tumezirukaruka.
Wala Kibwe, nitazungumzie usajili wako, maanake usajili ule uchukua miezi 4 ule.
Ile story.
Kulikuwa na vitu vya ajabu sana ule usajili. Nimefanya usajili nyingi sana, lakini that was very difficult usajili.
Lakini kumekuwa na hizo taarifa kwamba hao Simba na Yanga mchezaji huyu anatakiwa aende huku, mara unashtukia ameenda huku.
Duniani kote, sio Simba na Yanga tu, duniani kote hivi. Ukumbuki yule mchezaji gani Alibadilishwa Obi Mikel alibadilishwa. Kwa mchezaji mmoja juzi hapa alitoka Russia, alikuwa aende Arsenal akaenda Chelsea. Juzi tu tena hapa Arsenal wamepigwa na yule nani yule Aston Villa yule. Washaenda ile mpaka mwisho, Chelsea wakaja wakaweka dau wakamchukua. Kwa hiyo kwenye mpira ipo sana ile. Ipo sana. Mwingine aliporwa airport. Kwa hiyo kwenye mpira sio Tanzania tu. Iko hapa hapa. Inonga. Inonga alikuwa anaenda airport. Panda ndege Kinshasa hadi Dar es Salaam. Mimi nikampora nikamrudisha, kesho mkatia ndege kamshusha Zanzibar. Kwa hiyo stories ziko nyingi za mpira. Ukipigwa unakaa kimya. Unakaa kimya afu naambia wale influencers, ah, huyu hatukuwa na shida naye huyu. Ndio mpira ulivyo. Unakaa kimya, umepigwa basi.
Hivi karibuni umepigwa pigwa lakini.
Wapi karibuni? Hapana, mimi kupigwa sikubali kupigwa. Sababu mimi mshindani. Katika vita niliyoshinda, nitashinda na vita mingi, kwa mfano Luis Miquissone. Piga sana za uso Miquissone.
Sema mwenyekiti, watu wanasema wewe ni mkali sana wa mambo ya usajili. Ukiingilia kati ya ukwazo.
Sio usajili, kwa sababu mimi ni mshindani. Alafu unajua usajili, cha kwanza ili ushinde usajili, muini mchezaji. Muini mchezaji. Ukisha muini mchezaji, kwa sababu mchezaji akisema mimi siendi, huna jinsi, huwezi kumforce. Kwa cha kwanza unazosajili, muini mchezaji. Alafu mengine haya yanafuata. Ukisha muini mchezaji akaelewa project yako, wale watazunguka, watafanya hivi, watafanya hivi. Mchezaji anambia kama na huko mimi siendi. Mimi naenda huko. Hata Magwale huyu. Huyu Magwale Kereso. Iko hivyo hivyo. Hivyo hivyo wamekwenda wameinfluence kwa sababu kule walikuwa washaongea na wale viongozi. Si unajua mchezaji gani alitoka Sekhukhune yule Mkongo, nani anaitwa yule? Alikuja akafanya hapo, alitolewa loan. Boeli. Boeli alitoka Sekhukhune United. Kwa hiyo wenzetu walikuwa na mawasiliano ya muda mrefu na Sekhukhune United. Lakini Kereso sisi tulikuwa mwini mchezaji. Wakaenda wakaongeza dau, wakapandisha dau, sio wakafanya nini? Mchezaji sasa mimi siendi. Mimi naenda Simba. Finished. Kwa hiyo vita kwenye usajili, muini mchezaji. The rest ni formalities.
Mwenyekiti, mimi nikushukuru.
Nashukuru sana.